Xilli uu roob xooggan uu ka da'ayo gobolkan xeebta iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka ee kala gedisan ayaa dadka deegaankan ku nool Kisauni waxa ay dowladda ay ugu baaqeen islamarkaana ay ka codsadeen inay wax ka qabato xaaladda adag ay haatan ay wajahayaan ee ah biyaha oo guryahoodii soo galay, kana cabsi qabaan inuu cudurka daacuunku halkan uu ka dilaaco.
Magaaladani Mombasa ayaa deegaanka Kisauni waxaa dadka ku nool ay qaar ka mid ah ay cabasho ay ka muujiyeen fatahaad ka dhalatay roobkan oo guryahoodii saameyn ku yeeshay.
Haye, salaamu calaykum. Waxaan nahana dadka Kisauni degan oo Soomaalida ah. Biyaana qaadi hayaan, biyaha wasaqay noo keenayaan. Marka waxaan rabnaa angoosyaashii aan dooranay, bungiyaashii iyo kaansalihii inayna kaalmeeyaan.
Warbaahinta Star ayaa waxa ay booqatay deegaanka Kisauni si aan ugu kurgalno cabashada bulshada halkaasi ku nool.
Ushaona hii sasa, haya maji yote yanakujaa hapa, ukisimama maji yako hapa.
Cabashadan ka sokow, bulshadu waxa ay cabsi ay ka qabaan inay cudurrada biyaha bannaanka fadhiista ay ka dhashaan, taas oo uu ka mid yahay cudurka daacuun caloolaha.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Axmed, waxaan deganahay Kisauni, xaafadda la dhahaa Mulaleo. Anna meeshaan dhib weyn aan ku qabnaa. Sanadii kastaba roobka dee roobkii biyihii guryaha ay gelaayeen. Mar kastaba dowladdaan tegayna, dowladda county aan tegayna, dowladda weyne, dowladda dhaxaan tegayna, waxa naloo qabanaa male. Marka meeshaan dhibaan ku qabnaa, waxaan rabnaa dowladda county inay wax noo qabato meeshaan.
Hadda cudur iyo maxaa ka cabsanaysaa?
Waxaan ka cabsanaynaa cudur, wasaqdi dhan, musqulihii dhan, kulli wixii dhan wasaqdi dhan, ilmaha daacun iyo macalata malaria.
Qaar ka mid ah hoggaanka bulshada deegaanka Kisauni ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda dowladda ismaamul goboleedka Mombasa inay arrintan ay wax ka qabato.
Kwa hivyo hilo ni masikitiko makubwa sana sisi wakaaji wa hapa Magogoni Kagujo, nasikitika sana. Twaomba viongozi tuliowachagua, kansela, mbunge, gavana, wakiona mambo kama hivi, mvua imenyesha hasa kwa huku kwa sehemu za Kisauni, waje watembelee, ama wakiona jambo lolote, wakisikia kuwa kuna mahali kumeingia maji, majumba yameporomoka, watembelee.
Hii analeta Mwenyezi Mungu ndo analeta, lakini hii ni dharura ambayo wanatukumba, sio leo na sio jana. Ni kama mvua ikionyesha kila maka nenda rudi, maka nenda rudi, tatizo letu ni hiyo. Lakini mimi kama leo hivi nimejitokeza kuwajitoa mwanga, kueleza wenye hajui hajue, wenye kujua anajua. Hiyo ndio alikuwa akatangazia hivyo. Naomba msaada zenu na kila njia na kila ile
Hebu tuelezea hofu ya magonjwa ambao naogopea hapo kwa area hii.
ama kawaida mvua ikionyesha analeta ugonjwa, maanake ndani yake watoto wanacheza ndani kipindu na yana ugonjwa mingi ambao anahusiana na mambo ya maji ya kuingia ndani ya nyumba na choo na poromoka, na mahali mimi nasimama nyuma yake hatuwezi kutembea na mpaka sasa haijafunguka, maji mengi na mengi. Hiyo njia unasemekana mto ya Mandoni kama sikukosea, ulisemekana barabara hiyo. Hii barabara nataka ile hiyo maji, na waomba kiongozi wenza.
Mimi nilikuwa naomba kama kuna kuja injinia, yule injinia aje pachimbwe, pakishachimbwa kuwekwe pipe kubwa, manake hapo ndio main maji yote yanakuja pale. Alafu ile pipe iwekwe na washout. Washout ni maji ambayo yatotokezea huku mbele, sasa ambayo yanaenda huko mbele mbele. Sisi hapa at least tutapata afueni, tutakuwa hatuna matatizo ya maji. Lakini kama sio hivyo, hata hizi nyumba zetu zitaanguka anguka. Kama hivi juzi hivi, hii mvua ya juzi na jana, choo pale imeanguka. Kuna pale kwa mzee wetu pia jirani pia naye pia kuna kitu yake nani iliharibika. Wajua ni mambo mengi. Sasa sisi hatuwezi kujitetea ati vipi, lakini sisi tunaomba sasa hii kama ni county governor, county government, kama ni governor, kama ni mbunge, aje siku moja, aje na engineer. Tunataka kufanyiwa kazi na mtu engineer, si tusifanyiwe na mtu ati local wa kawaida. Engineer ambaye anajua, anaweza kama akachimba shimo pale ikawekwa washout. Akichimba ile shimo maji yatakwenda yawekwe pipe, yatatoka barabarani. Yakitoka barabarani itakuwa vizuri. Pale alipochimba pale kwenye hiyo kuchimba aeke kama chungio, karatasi, mikebe, hizi pampers zitakuwa haziingii pale. Lakini kama sio hivyo, sisi hatuna budi, itakuwa miaka yote, miaka nenda miaka rudi, sisi ni hivyo hivyo mpaka twazeeka namna hii, na watoto wetu pia na wajukuu wetu watakuja zoa maji. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama ni county government, kama ni mbunge, kama ni governor wetu Abdulsamad, Tunaomba pia Abdulsamad ututembelee siku moja. Hii tauni pia ni yako tu, hatugawi, ni yako hii. Njoo siku moja uje utembee, uje uone. Tena tuwaomba sisi ukija uje siku ile ambayo kwanyesha, ndio uje uone kama ni bahari ama uone ni vipi. Hii inakuwa ni kama vile ile Kisumu kulivyoonyesha mpaka juzi ng'ombe zikaenda na maji na
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Kisauni, magaalada Mombasa.